Kwa hiyo unachofanya uta click na mara mbili. Ukisha click mara mbili itatokea window. Hii window ndo utakuwa utatafuta ni mahali gani kazi zako umeziweka, yani inamaanisha video zako mahali umeziweka. Mimi video zangu zipo hapa kwenye download. Kwa hiyo ninachokifanya nita select clip zangu za video ambazo ninazo, then nita import. Nikisha import hizo hapo zishakuja. Kwa hiyo ninachotakiwa kukifanya kwa sasa hivi nitaenda kwenye sehemu ambayo inaitwa edit kwa ajili ya kufanya editing. Kwa hiyo nikija hapa kufanya editing, chengine ambacho nakifanya, nachukua hii clip yangu hapa naipeleka kwenye source. Nikishapeleka kwenye source nitai preview hapa kama hivi, nitai preview.
9. Ni website ipi nambari moja kwa kufanya ununuzi online hapa town?
Umeona, nita preview kama hivyo, then mimi naiona iko poa, iko sawa. Kwa hiyo ninachofanya na drag hii video kwenye timeline yangu kama hivi hapa, then itakuwa imekuja hapo. Umeona eh? Haya, sasa labda nataka kuweka na hii video nyingine hapa, nitaiweka hapa. Sasa uzuri wa kupeleka video kwenye source hapa ni unakuwa una option nyingi. Una option nyingi, yani una option ya kuedit kabla hujapeleka kwenye main timeline huko. Kwa hiyo unachofanya hapa, hiki kipande cha awali hiki kipande cha dakika cha sekunde moja mimi sikitaki. Kwa hiyo unachofanya na grab hiki hapa, hii sitaki. Nataka ianzie hapa, nataka ianzie hapa hapa, kwa nita mark in hapa, nita mark in, then nitachukua hiki kipande nitakiweka hapa. Umeona eh? Kwa hiyo hapo clip zako zote zipo tayari kwenye timeline. Kwa hiyo kilichofuata hapo ni kuedit. Umeona?
9. Ni website ipi nambari moja?